Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa mtazamaji wa kipindi chako cha Tembea na Mama Maria, mwezi huu unaokuja kuanzia kesho ni mwezi wa tano, huu ni mwezi wa Bikira Maria. Ni mwezi wa Bikira Maria kwa sababu ni katika mwezi huo tarehe 13 ya mwezi wa tano ndipo tokeo la kwanza alifanya kule Fatima. Nami kwa kweli ilikuwa ni hamu ya moyo wangu kusema juu ya yale ambayo tumepata kuyasikia ambayo Bwana Mungu Mwenyezi aliyoyatenda hapa duniani mintarafu matokeo hayo ya Mama Bikira Maria kule Fatima nchini Ureno mwezi Mei. Kwa kila mwaka Mama Kanisa ameufanya kuwa ni mwezi wa kumheshimu kwa namna ya pekee Mama Bikira Maria, kwa sababu ni katika mwezi huo Mei, siku ya 13 ya mwaka 1917 aliwatokea watoto watatu huko Fatima, yaani Lucia dos Santos mwenye aliyekuwa na umri wa miaka 9, Francisco Marto aliyekuwa na umri wa miaka 8 na Yasinta Marto aliyekuwa na umri wa miaka 6. Mama aliendelea kuwatokea watoto hawa kwa miezi yote 6 mfululizo, kila tarehe 13 hadi kilele chake mwezi wa 10 kama tutakavyoona huko mbeleni. Tukio hili la kutokewa kwa Mama wa Mungu japo linahusu dunia yote kwa ujumla, lakini wahusika wakuu watatu ni hawa watoto ambao nimewataja hapo juu, ambao ni Lucia, Francisco na Yasinta. Tukio hili la kutokewa lilitokea kipindi ambapo dunia ipo katika vita vya kwanza vya dunia ambavyo vilipiganwa kuanzia mwaka wa 1914 na kumalizika mwaka 1918. Na Mama Bikira Maria alitokea kipindi hicho maalum hasa kuiweka dunia sawa kutokana na hayo matukio ya kutisha ya vita yaliyokuwa yakiendelea. Matokeo ya Mama Bikira Maria kule Fatima halikuwa tokeo moja, bali ulikuwa ni mfululizo wa matokeo 6 kuanzia tarehe 13 ya mwezi wa 5 na mpaka tarehe 13 mwezi wa 10. Maana yake ni kwamba alitokea mara moja kwa mwezi kwa tarehe hiyo, isipokuwa tarehe 15 ya mwezi wa 8 ambapo Mama Bikira Maria aliotokea katika sehemu nyingine tofauti iitwayo Valinhos, kwa sababu tarehe yenyewe 13 watoto hawa walikamatwa na serikali ya Ureno na kuhifadhiwa ndani kwa kizuizi. Kwa hiyo siku hiyo hawakuweza kutokea. Kwa hiyo katika televisheni yetu hii, kipindi channel yetu hii, tutaendelea kuwapatia vipindi mfululizo vya masimulizi ya matukio haya ya kutokea kwa Bikira Maria kule Fatima. Tunatambua kwamba watu wengi bado hawafahamu historia nzima. Wanajua tu kwa haraka haraka kwamba Bikira Maria alitokea Fatima kwa watoto Francisco, Lucia na Yasinta, lakini hawajui kwa undani. Sasa katika kipindi hiki cha Tembea na Mama Maria tutaweza kuelezea kwa undani zaidi kuhusu hadithi, masimulizi yote, matukio yote, ujumbe wote unaohusu Fatima na unaohusu dunia kwa ujumla, kwa sababu Bikira Maria alipotokea hakutokea tu kwa ajili ya mapenzi yake binafsi, bali alikuwa ametumwa na mwanaye kuja kuiambia dunia ujumbe, hasa kipindi kile tete cha vita vya kwanza vya dunia, kipindi cha changamoto. Kwa kweli kabisa, mpaka sasa bado tunajua tunahusika na matokeo hayo, kwa sababu bado mpaka katika dunia leo kunatokea na machangamoto zingine nyingi kama za vita vya kwanza vya dunia, kuna majanga ya corona na mengine mengi ambayo pia tunahitaji kupata majibu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo basi mama huyu anapotokea anakuja kwa lengo la kutuambia zaidi Mungu anazungumza nini kupitia matukio hayo.
Mungu anataka nini kupitia matukio hayo? Kipi sisi kama wanadamu waamini tunaweza kujifunza kupitia matukio hayo? Kwa hiyo kumpenda Mama Bikira Maria kwa kusikiliza anachosema linakuwa ni jambo la msingi na la muhimu kwetu sisi wa Kristo, kwa sababu huyu mama ndiye alimzaa Mwokozi wetu Yesu Kristo, Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na alipokuja kuleta ujumbe, alikuja kuleta ujumbe wa amani, ujumbe wa amani ambao unataka dunia iwe katika amani na watu warudi katika maisha ya kiimani. Hivyo basi katika vipindi vyote hivi vya Tembea na Mama Maria kwa mwezi huu wa tano unaokuja kuanzia kesho, tutajikita zaidi katika kuweza kufafanua kwa undani juu ya tokeo la Mama Bikira Maria kule Fatima. Ni kipindi ambacho kilikuwa pia na magonjwa mengi, hasa gonjwa hatari la virusi lililojulikana kwa jina la Spanish flu, ambalo liliua watu wengi zaidi, inasemekana kuliko hata zaidi ya corona inavyoua sasa. Lakini pia kote huko Mama Bikira Maria aliweza kuzungumza ujumbe. Ni ujumbe gani? Daima dumu katika kipindi hiki. Na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo milele. Amina.